Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Supa Media. Moja ya picha ambayo ina trend hivi sasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni picha ambayo inamuonyesha binti huyu kama ambavyo unamtazama hapo katika skrini yako. Na taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba binti huyu ni mtoto wa mchungaji kabisa. Sasa watu wanajiuliza kwa nini picha hii imetrendi? Maskini wa Mungu, kumbe connection yake mtoto huyu wa mchungaji imevuja akiwa na mpenzi wake. Taarifa hapa huyu kaandika hivi: wakati mwingine kupata mke mwema kanisani sio rahisi kama tunavyoambiwa. Mtoto wa mchungaji kila Jumapili yuko madhabahuni. Leo video imetoka akifanya maovu. Hakuna penye usalama. Omba tu Mungu akuongoze. Wote ni wa dhambi. Usihukumu, lakini pia usidanganywe na sura ya kiroho. Mwisho wa kunukuu. Kwa maana video za mtoto huyu zimevuja, lakini huyu ameweza kutoa ushauri hapa kwamba hakuna mke mwema kanisani. Yaani mke mwema utabahatika tu kama Mungu amekuongoza ukapata mke mwema, sababu huyu ni mtoto kabisa wa mchungaji, lakini ndio mambo kama hayo ameweza kuyafanya. Sasa hapa unategemea nini? Lakini pia mtu ambaye yupo katika mawazo makubwa zaidi ni baba yake mzazi. Baba yake ndiyo mchungaji. Kwa hivyo anawaza Jumapili siku ya ibada atawaambia nini waumini? Atawaambia nini watu ambao wanamwamini? Atawaambia nini majirani? Atawaambia nini watu ambao wanamzunguka? Mtoto kukifanya hiki ambacho amekifanya, pengine inaweza ikawa sio deal kubwa, lakini deal kubwa linakuja pale ambapo zimevuja na watu wameziona. Hapo ndio dili kubwa ambalo limeweza kutokea, sababu ameidhalilisha familia yake, wazazi pamoja, ndugu, jamaa na marafiki, kutokana na kile ambacho kinaendelea. Na kuna video clip ambazo zinamuonyesha kabisa binti huyu yupo kanisani anaimba, lakini pia anaweza kutoa neno la Mungu akiwa kanisani, lakini mwisho wa siku mambo ndio kama hayo yameweza kutokea. Kumbe mtazamaji wa Bongo Supa Media, maoni yako ni yapi? Andika hapo katika.